Our brand new bishop, Bishop Henry Odonya, my dear good friend, Bishop Emeritus, Bishop Maurice Anton Crowley, Your Excellency, our President, Prime Cabinet Secretary, Cabinet Secretaries present, PSS, members of Parliament, both Senate and National Assembly, Honorable MCAs, the clergy present, na waheshimiwa wananchi. Yangu pia itakuwa machache sana. Kwanza kuna wabunge ambao hawajatambulika, wale ambao hawatoki Trans Nzoia na wale ambao si maseneta, na waomba msimame pia muwe acknowledged. Hao wote ni wabunge wetu kutoka kaunti jirani, tafadhali mketi, mnakaribishwa. Yangu ni machache. Kwanza, to salute Bishop Emeritus Maurice Anton Crowley, who has been not only been our spiritual advisor, but a dear good friend, even outside church circles. Bishop Crowley has been a solid, positive advisor. And what my brother Musalia has said is true. In fact, it was in August 2018 when he called us to say what Musalia has said. Bishop Crowley has also been a pillar in the growth not only of spiritual nourishment hapa Trans Nzoia na West Pokot, lakini amejenga shule mingi, amejenga makanisa na amekuwa rafiki wa kila mtu. Ukienda kwake unapata wale ambao si Wakatoliki pia wamekuja kumwona kwa mashauri na maombi. Bishop Crowley, as an elder, when you describe Trans Nzoia as the best climate in the world, we only interpret that this is where you want to settle. Na sisi kama Wakatoliki wa bunge zilizopita mbili, chairman wa Katolika alikuwa mbunge aliyekuwa hapa Chris Wamalwa, na timu yetu tulinunua shamba hapa Cherang'any eka 10 kwa baba askofu mpya. Hiyo shamba wabunge wa Katoliki walinunulia kanisa ya Katoliki to build a home for retiring church leaders, including Bishop Crowley. And I'm sure we'll pull together with the nuncio, with yourself, Bishop Odonya, and all the MPs who are still active in this regard to meet this expectation. Bishop Crowley, you don't have to go anywhere. As your fellow Catholic, if that program doesn't work, I'll give you 2 acres of my property to come and live with me, so that I have my prayers very close to me. Nikimalizia, because today is your day, Bishop Odonya, I notice you are of very early age. You are below 50. God has blessed you to rise you rapidly through the ranks to a very senior position in our church. We in the Catholic Church, like many other faiths, have great reverence for our leaders like yourself. You will enjoy our absolute support and counsel in every way you wish, so that you can make your work not only easy but successful. You are filling the shoes of a giant in Bishop Crowley, and I have no doubt that you'll foot the bill in doing exactly what he did and do even better. You have our full encouragement and support. KAMSI will work with you like they worked with Bishop Crowley. But above all, I encourage you to take up the education sector that Bishop Crowley was famous for, to ensure that our schools get the right support, the right counsel, the right leadership to bring up our children. Mwisho kabisa, maaskofu wetu, tunawaomba muendelee kuombea nchi yetu. Maombi yenu ilifanya tukawa na kura bila mabishano. Pale hatukubaliana, tulienda kotini, koti ikafanya uamuzi yake, na nakubaliana na rafiki yangu Kivuva kwamba wale ambao sasa wanataka kufufua mambo ya mwaka jana, tunawaambia wapoe kidogo. We want to move forward and meet the challenges of the day. Shortage of food, shortage of water, improving the farmers' capacity and ability to produce food and many other things. Kwa hayo machache, watu wetu wa Kitale, murio muno, murio sana khukaribisha Bishop Muya, khumuunge kumukhono, khukende naye, khumusapote, alinde kimioyo kiefwe. Mala khube nende ekhoyo mbo alakhola sa ekasi niyo omusakhulu Crowley kakholilenge. Mwesi nga Bakristo ba Trans Nzoia khuli alala, khulakhola ekasi yefwe alala. Murio munoko. Wacha sasa nafasi hii nimwalike rais wetu wa tano wa nchi yetu ya Kenya, the Honorable Dr. William Samoei Ruto, to address.